Mtazamaji wa Baragumu Live kwa mara nyingine, karibu katika sehemu ya pili ya kipindi chetu cha Baragumu Live. Kama unakumbuka, wiki iliyopita tulikuwa na mgeni wetu hapa Said Makora ambaye ni mratibu wa elimu kwa umma, mpango wa taifa wa bima ya afya kwa wote, na alikuja hapa akazungumzia kuhusiana na hatua ambayo imefikia katika suala zima la bima ya afya kwa wote, lakini kuna baadhi ya watazamaji wakasema tungetamani zaidi hii mada irejewe tena, lakini pia tuende mbali zaidi kuzungumzia kuhusu masuala ya kitita, ni kwa namna gani hata mtu anaweza akapateje pia hiyo bima ya afya kwa wote, utaratibu uko vipi? Kwa hiyo tukasema kwa sababu lengo letu kubwa kama chombo cha habari ni kuhakikisha kwamba tunamhabarisha huyu Mtanzania, mwananchi na mtazamaji wetu, na sio kumhabarisha mpaka elewe. Na sisi tukaridhia hilo ombi, tukasema tutamrejesha tena hapa Bwana Saidi Makora ambaye ni mratibu wa elimu kwa umma, mpango wa taifa wa bima ya afya kwa wote, na tutakwenda kujikita katika mada inasema kitita cha mafao ya huduma muhimu cha bima ya afya kwa wote. Kitita cha mafao ya huduma muhimu cha bima ya afya kwa wote. Tutafahamu hiki ni kitita cha aina gani. Saidi Makora, karibu sana kwa mara nyingine tena.
Shukran sana na tunafurahi na kimsingi tunashukuru kwa niaba ya viongozi wenzangu kuongozwa na jemedari wetu
Ndio. Ndio. Shukrani sana. Ndio. Ndio.
Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa, Waziri wa Afya, pamoja na viongozi wengine wizarani kwa kuendelea kutupa nafasi, kwa sababu hatuna njia nyingine.
Ndio. Ni kweli, ni kweli.
Na kama nilivyosema kwenye kipindi kilichopita, sheria yetu hii inatupa nafasi ya miaka 3 ya kuhakikisha kwamba, kwa sababu nilisema hatuna askari wala hatuna mgambo ambaye atatusaidia kwenda kukamata watu au kufanyaje.
Ndio. Ni kweli.
No, sheria imeweka utaratibu wa kutoa elimu kwa kipindi kisipopungua miaka 3 ili wananchi waweze kuelewa kuhusu sheria hii, sura namba 161 kwa ajili ya kupata huduma za afya kupitia utaratibu wa bima ya afya kwa wote.
Safi. Ndio.
Kwa hiyo sisi tukiona Channel 10 mnatupa nafasi hii ni kwamba mnaunga mkono kwenye jitihada hizi za serikali za kuhakikisha kwamba kila mwananchi anaelimishwa, anaelimika, anaona umuhimu, anajiunga kwa hiari katika mpango wa kukata bima ya afya ili aweze kugharimikia huduma zake za matibabu kabla ya kuugua.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa niaba ya serikali, haswa sekta ya afya.
Shukrani sana. Ndio. Ndio. Na mimi kwa niaba ya uongozi wa Africa Media Group Limited, chini ya mkurugenzi wetu, niseme asante sana kwa kutambua hiki ambacho tunakifanya.
Shukran.
Kwa kweli tunashukuru sana. Unajua hakuna kitu kizuri kama unafanya afu wahusika wakatambua nini ambacho unakifanya. Saidi Makora umezungumza vizuri sana. Katika hali ya kawaida nilikuwa namzungumza hapa mwanzo, unajua utakubaliana na mimi au la. Katika maisha ya kawaida kuna watu wamekuwa wakishindwa kwenda hospitalini kupata matibabu kwa sababu tu ya kukosa fedha. Lakini unapokuwa na bima ya afya, kwanza unaongeza kujiamini wa kwenda, unakuwa na ile hali ya kujiamini, ujasiri wa kuchukua hatua na kwenda hospitalini.
Ujasiri.
Unajua kuna familia ambazo sasa tukienda hospitalini tutakula nini leo usiku, kwa sababu tupo katika hali tofauti tofauti na uwezo tumetofautiana. Lakini mara baada ya kuona hilo, serikali ikasema hapana, lazima tuwe na bima ya afya kwa wote. Na huo ndio umoja wa kitaifa pia unatuunganisha hapo. Umenipata? Na nikukumbushe tu, hii ni miongoni mwa ahadi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, katika zile siku 100 za utekelezaji wa mambo mbalimbali, Mheshimiwa Rais aliahidi bima ya afya kwa wote. Ni jambo ambalo wakati linaanza kuzungumziwa Saidi Makora, kwa sababu sisi tunapita huko mtaani, wakasema litawezekana kweli hili jamani? Kwa hiyo mambo yalikuwa mengi. Sasa leo natamani tujikite kwenye kitita cha mafao ya huduma muhimu cha bima ya afya kwa wote. Kwanza tufahamu hiki ni kitita cha aina gani? Karibu sana Saidi Makora.
Asante sana. Labda niwakumbushe tu watazamaji wetu ambao labda inaweza kawa ni leo ndo mara ya kwanza wanajiunga nasi na wanatusikiliza.
Ndio.
Tulisema kwenye utangulizi uliosema ya ahadi za Mheshimiwa Rais wakati akiomba ridhaa ya wananchi kurudi tena kwenye awamu ya 6 kipindi cha pili, Aliahidi kati ya mambo yale 10, nisema manne yote yalikuwa ni ya sekta ya afya.
Ndio.
Na tukasema sisi sekta ya afya tuna kila sababu ya kumshukuru kama mlezi wa taifa hili kuamua katika mambo yake yote ambayo ameyapanga kuyafanya kwenye kipindi hiki cha pili kwamba manne yote ameelekeza kwenye sekta yetu ya afya.
Sawa sawa.
Tutakuwa kwa kweli ni wakosefu wa shukrani kama hatuwezi kumshukuru, kwa sababu tulisema siku ile kwenye mfano kwamba ni sawasawa tu na mzazi nyumbani anaweza kaamua kwenye mahitaji ya familia yake aanze na nini, na huwezi kumlaumu.
Ni kweli. Ni kweli.
Sasa kama Mheshimiwa Rais aliamua mambo manne yote yawe ya sekta ya afya, sisi kutomshukuru kwa kweli, au mtu akiona tunamshukuru afu akatulaumu, tunasema hatutendei haki.
Ni kweli.
Sisi bado tunabaki kumshukuru Mheshimiwa Rais kwamba asante, hana deni na sisi. Sisi kilichobaki kama wasaidizi wake kwenye sekta ya afya tukiongozwa na Mheshimiwa Waziri wa Afya Mohamed Mchengerwa ni kuwajibika kuhakikisha kwamba haya, kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, kwamba sio matamanio ya kisiasa, ni mustakabali na nia ya dhati ya serikali ya kuhakikisha kwamba tunahama kutoka hapa tulipo kwenda kwenye hatua nyingine, kwa maana ya kwamba tunataka sasa afya, tunapojenga misingi ya afya, ina maana tunaimarisha misingi mingine, kwa sababu bila afya hakuna uchumi, hakuna maendeleo, wala hakuna kitu chochote kinaweza kutokea, kwa sababu wananchi wote wanaotutazama ni mashahidi, na sio mbali, ni mwaka 2019 na 2020 kilichotokea kwenye nchi zote duniani wakati wa ugonjwa wa COVID-19.
Ni kweli.
Shughuli zote za kiuchumi zilisimama. Ni hapa tu watu wa Dar es Salaam ni mashahidi. Bandari ilikuwa ni tupu, meli zilikuwa haziwezi kuja. Viwanja vya ndege vilifungwa, hakuna ndege iliyokuwa inaweza kuruka. Hakuna biashara, hamna aliyekuwa anaagiza magari kutoka China kuja hapa, kutoka Japani kuja hapa. Hakuna kitu, vitu vyote vilisimama. Na sisi ni kwa uongozi tu imara ndio ulituvusha, lakini mataifa mengine yaliyochukua hatua tofauti na za kwetu sasa hivi bado tunasema kwa Kizaramo tunasema kurecover, sijajua, yani bado wanajitibu madhara yaliyotokana na COVID-19.
Ndio. Yes. Ni kweli.
Kwa maana ya kwamba ndio maana Mheshimiwa Waziri anasema afya ni usalama wa nchi yetu. Kwa hiyo tunapoona serikali inaamua kwamba vipaumbele vinne vyote vya awamu ya sita kipindi cha pili vyote ni vya sekta ya afya, kuna nia ya dhati ya kwamba kuna kitu ambacho tunataka kuimarisha mifumo ya utoaji wa huduma za afya katika nchi yetu ili tujihakikishie kufanya mambo mengine kwa usahihi zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo katika kuwajibika katika hili sasa na utekelezaji wa sheria hii ambayo nimeitaja namba 13 ya mwaka 2023 inampa waziri sasa mamlaka kupitia kwenye kanuni hizo za mwaka 2024 ya kutangaza kitita cha mafao ya huduma muhimu ambacho sasa sheria hii imetaja kwenye yale mambo matano niliyoyataja kwamba kutakuwepo na kitita cha mafao ya huduma muhimu ambacho kitakuwa ndo msingi wa sheria hii, na hicho kitita ndicho kitakachokuwa ni haki ya msingi ya kila mchangiaji, ya kila atakayekuwa anahitaji huduma za afya hapa nchini. Na kitita hicho sasa ndo mkataba sasa wa sisi kama sekta ya afya kupitia kwa waziri wa afya kwa wananchi ambao watajiunga kwenye kitita hiki. Tofauti na labda ni vizuri tu pia nitoe mkataba wenyewe huu ambao unasema ile tarehe 23 Mheshimiwa Waziri wakati akiongea na wakuu wa mikoa wote nchini na wakuu wa wilaya na wakurugenzi, alisema kwamba tarehe 26 ya mwezi Januari mwaka 2006 ndo kitaanza kutumika kitita cha mafao ya huduma muhimu.
Ndio, sawa. Ndio.
Na alikuwa anafanya hivyo Mheshimiwa Waziri kwa sababu sheria inamtaka afanye hivyo.
Okay.
Kwa hiyo na huu nadhani kama kamera yangu inaonyesha vizuri, inanifikia, huu ndo mkataba kati ya sisi sekta ya afya na wananchi ambao tunaenda kuwahudumia kwenye kitita hiki cha mafao ya huduma muhimu.
Ndio. Na wananchi. Okay. Sawa sawa.
Kwa ufupi tu inasema kwamba kwa kuzingatia sheria na kanuni ya bima ya afya kwa wote sura 161 kifungu cha 13 inamtaka waziri mwenye dhamana ya afya kutangaza kwa umma kitita cha huduma muhimu kitakachotolewa na skimu za bima ya afya nchini.
Nchini.
Kwa hiyo hii maana yake ni kwamba kwa mujibu sasa wa sheria hii ndo tunaanza utekelezaji wa sheria hii kwa kusajili wananchi katika kitita hicho.
Sawa sawa.
Lakini ili kujipa nafasi sisi kufanya vizuri na bila mashaka na kwa kuzingatia mahitaji yaliyopo kwenye jamii, sheria hii inataja makundi mawili kwenye ambao ni wanufaika kama matatu kwenye kitita hiki. Wa kwanza ni wananchi wasiokuwa na uwezo. Kwa hiyo ndio maana Mheshimiwa Rais alisema wakati akizindua Bunge kwamba tutaanza jambo hili kwa majaribio kwa kuanza na wananchi wasiokuwa na uwezo au kwa maana ya makundi maalum katika jamii ambayo inawajumuisha wazee, watoto, wajawazito na walemavu ambao watagharimikiwa na serikali, na kwamba kitita cha huduma muhimu kitakachotolewa na skimu za bima ya afya kwa umma kitakuwa kama ndiyo haki yao ya msingi na kitakuwa na maeneo yafuatayo.
Uwezo. Okay.
Kwa hiyo haya ndio yametajwa, ambayo kinataja gharama za kitita hicho na jinsi watu watakavyoweza kupata huduma kwenye kitita hiki.
Sawa sawa.
Huo ndio mkataba wetu. Sasa kwenye utekelezaji tumesema tunaanza na makundi maalum. Na nadhani tuwaombe tu wananchi wote wanaotutazama na kutusikiliza kwamba tumefanya hivi kwa makusudi. Kwa sababu tunaposema watu wasiokuwa na uwezo, hawa ni ndugu zetu, ni jamaa zetu ambao tumekuwa ni Watanzania wenzetu, tumekuwa tukiishi nao, tunajua changamoto walizonazo.
Na ni Watanzania wenzetu.
Kwa hiyo ili kusudi tuweze wote kuwa kwenye nafasi sawa, tuanze na makundi haya. Kwa hiyo kinachoendelea sasa hivi mkoani kwa awamu hii ya kwanza aliyoitaja Mheshimiwa Waziri, tunaanza na haya makundi maalum ambayo ndo sasa waheshimiwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi na watendaji wote kwenye halmashauri zote 184 nchini wanaendelea na zoezi la kusajili haya makundi. Sasa haya makundi ya watu wasiokuwa na uwezo tunayapataje?
Sawa sawa.
Kama nilivyotaja kwenye kipindi kilichopita kwamba sheria inaanzisha mamlaka maalum za utambuzi wa wananchi wasiokuwa na uwezo kwenye maeneo yao.
Kupitia Wizara ya Afya.
Sio kupitia Wizara ya Afya, ni kupitia sheria hii. Sisi tunasimamia sheria, lakini sheria inataja mamlaka za utambuzi kwa sababu mamlaka hizo ziko nje ya sekta ya afya.
Kupitia sheria hii ndio. Kwa sababu mtu anaweza akasema kwa sababu kwa mfano watu wasiokuwa na uwezo, kama nitakuwa nimekuelewa vizuri, kuna TASAF ambayo inawatambua zile kaya maskini. Ndio, kwa nini tusichukue rekodi katika hizi kaya maskini kutoka TASAF?
Ndiko ninakoelekea. Kwa hiyo sheria imezitaja mamlaka za utambuzi. Kwa hiyo kwa sababu mwelekeo uliokuwepo kupitia kwa Mheshimiwa Bunge ilikuwa ni kwamba tuanzishe mamlaka ya utambuzi ambayo itasimamia jambo hili kulingana na mahitaji ambayo tuko nayo, lakini pia kulingana na matakwa ya sheria yenyewe ambayo tuko nayo.
Ndio.
Lakini baada ya majadiliano mazuri na waheshimiwa wabunge, kwa sababu tukasema tunapoenda kutekeleza jambo hili ni vizuri pia tukazingatia kwamba hatuhitaji kuwa na vitu vingine vipya vitakavyoingiza serikali kwenye gharama ya utekelezaji wa jambo hili. Kwa hiyo tukaamua kwamba ni vizuri kuangalia kwenye utekelezaji wa masuala yanayofanana na haya kwenye utoaji wa huduma za kijamii kwenye kabla ya sheria hii nini kilichokuwa kinafanyika. Ndio sasa ikaja swala la TASAF kwamba kwa kuwa kuna mfuko maalum wa jamii wa maendeleo ya jamii wa kutambua kaya maskini na kuzipa huduma za kijamii TASAF, ni vizuri tukatumia mamlaka hiyo iliyopo ili kuirahisishia pia serikali kutoingia gharama za kuanzisha mamlaka nyingine ili ikawa inafanya na kazi zile zinazofanana na za TASAF. Kwa hiyo TASAF ikatambuliwa kwenye sheria hii kama mamlaka ya utambuzi. Lakini wakasema ni vizuri sasa kubainisha changamoto ambazo wanazipitia TASAF ili zifanyiwe kazi, zirekebishwe, ikiwemo na miongozo ya masuala ya utambuzi ili kuipa nafasi ya kufanya kazi ya utambuzi wa wananchi, kuondoa yale malalamiko yaliyokuwepo na changamoto za utambuzi pamoja na rasilimali fedha na watumishi kwenye maeneo yale. Kwa hiyo ikasema TASAF itaongezewa nguvu kupitia mamlaka nyingine za utambuzi. Kwa hiyo mamlaka nyingine ambazo zimetambuliwa ni pamoja na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Wanawake na Makundi Maalum, ambayo sasa inatusaidia yenyewe kuangalia makundi yote ambayo yenyewe wizara inayahudumia.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo mfano kwenye kundi hili ambalo tumeanza nalo la wananchi wasiokuwa na uwezo, wametambuliwa makundi maalum ya wazee 235 ya wazee wanaoishi kwenye makambi ya kusaidia wazee yanayomilikiwa na serikali.
Wazee serikali
Na hawa sasa Wizara ya Maendeleo ya Jamii na Wanawake na Makundi Maalum wametupa hiyo orodha kulingana na vigezo vyao vya utambuzi na shughuli zao za kila siku kama wizara.
wametupa hiyo idadi.
Kwa hiyo hii majina tumeyachukua, yameingizwa kwenye orodha ya wananchi tunayoanza nao watakaopatiwa vitambulisho vya bima ya afya. Lakini tumeenda mbali, kuna vituo vya kulelea watoto yatima vinavyomilikiwa na serikali ambavyo vina watoto wapatao 276.
Ndio.
Kwa hiyo wametambuliwa kutoka kwenye makambi yote nchini. Kwa hiyo mamlaka inayohusika kwenye eneo hili pia imefanyaje? Imeleta majina ya watoto wote walio kwenye makambi wenye mahitaji ya kupatiwa huduma za matibabu kupitia utaratibu wa bima, wameleta huko.
Sawa sawa.
TASAF kabla ya sheria hii kutangia mwaka 2023, TASAF ilipokuwa ni sehemu ya utekelezaji wa sheria hii ilianza mchakato wa utambuzi. Kwa hiyo mpaka tuna tarehe 26 ya mwezi Januari 2026, TASAF kupitia utaratibu wake wa kisheria wa sheria iliyoanzisha TASAF ilishatambua wananchi wasiokuwa na uwezo kaya 931,000 ambao nchi nzima kutoka kwenye halmashauri za wilaya zote 184 wako kwenye tunasema kanzi database ya.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tukasema tuna Wizara ya Afya sasa inaitaka TASAF kuwasilisha taarifa za makundi yote kwenye hizo kaya 931 na hali zao, kwa sababu TASAF yenyewe kwenye masuala yao ya kijamii ina maeneo mengi, inaangalia watoto, itaangalia nani anaongoza familia hiyo, wana hali gani, wanasumbuliwa na tatizo gani, shida yao ya kiuchumi ni ipi, wanawapa msaada gani wa kijamii wa kuweza kumudu maisha yao na vitu vya namna hiyo. Lakini component ya afya haikuwa ni sehemu ya.
Ya hiyo huo mpango ya.
Kwa hiyo sasa sisi tuna pick pale. Kwa hiyo tunasema wananchi hawa kaya 931,000 hawana uwezo na wanahitaji huduma za nini?
Sawa sawa.
Za bima, ikiwa ni sehemu ya kuwasaidia kuendesha maisha yao ya kila siku. Kwa hiyo baada ya kuleta zile kaya 931,000 ziko kwenye mikono yetu Wizara ya Afya. Sasa kama nilivyotaja kwenye kipindi kilichopita, ili sisi tuweze kutoa huduma sasa kwenye hizi kaya 931,000, tunachambua na kuangalia wakina nani wana mahitaji ya haraka na ya muhimu sana.
9.
Kwa hiyo lakini pia tukasema ili tuweze kutoa huduma sisi inategemea na upatikanaji wa fedha tulizotengewa na serikali kupitia mfuko maalum wa kugharimikia wananchi wasiokuwa na uwezo, ambao tunasema sheria pia hii inaanzisha mfuko maalum wa kukusanya fedha kutoka kwenye vyanzo maalum vilivyotambuliwa kisheria kupitia sheria ya fedha.
Ndio.
Tunasema sheria ya fedha ya mwaka 2024 ilitambua vyanzo na waheshimiwa wabunge wakapitisha.
Ndio.
Lakini mwaka 2025, 25, 26 vikabainishwa kiasi kitakachopatikana kwenye vyanzo vile. Tunapoongea mpaka sasa hivi kwenye robo ya mwaka ulio wa 25, 26 tumepata bilioni 48. Kwa mahesabu yetu sisi sasa kwamba bilioni 48 zinatosha kuwalipia vitambulisho vya bima ya afya kaya 276,000.
Sawa sawa.
Kwa hiyo 931,000. Kwa hiyo vipaumbele na mahitaji pia vimeangaliwa pamoja na uwiano wa wananchi hawa, wapi wanatoka, wana mahitaji gani kwenye mikoa yote 26 ya Tanzania bara.
Ndio.
Kwa hiyo zimechukuliwa zile kaya 276,000, sasa hivi tunavyoongea ndizo zipo zinasajiliwa.
Ndio. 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 Sawa.
Kwa hiyo ndicho kinachoendelea.
Kidogo tu hapo hapo Makora, kwa sababu kaya ziko zaidi ya 900,000 hizi ambazo zinapaswa kupewa huduma ya bima ya afya kwa wote, na kwa makusanyo haya na kwa mwenendo ambao tunauona, je, unadhani kwamba itafikia hatua mpaka kufikia kaya zaidi ya 900,000 hizi zote kuweza kupata huduma ya bima ya afya kwa wote?
Inawezekana kwa sababu swala la ukusanyaji wa fedha ni endelevu. Lakini pia ilivyo bahati kwenye utaratibu wa TASAF, sawa, unaweza ukawa na orodha ya watu kaya 931,000, lakini wenyewe kwenye utaratibu wao si watu wote wanaendelea kuwa maskini miaka nenda rudi. Kuna ambao kwa sababu wanawezeshwa kwenye njia moja au nyingine za kiuchumi, kukua kiuchumi.
Ili kukua kiuchumi, ndio.
Kuna ambao wanakuwa, sisi tunasema kwa kindengereko, wana graduate. Ina maana wanatoka kwenye umaskini wanaenda kwenye hali za kawaida, wanaweza kumudu maisha yao na gharama za maisha yao.
Wanaingia kwenye hatua nyingine. Ndio, hapo hapo.
Kwa hiyo sisi tunabaki na wale ambao bado hawajakuwa kutoka kwenye kiwango cha umaskini wa kupitiliza kwenda kwenye hali ya kawaida ya kuweza kujigharimikia huduma zao nyingine za kijamii ikiwemo ya afya.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo sisi kila fedha zinavyokusanywa kutoka TRA, hazina kuzileta Wizara ya Fedha, na sisi wakala wetu sasa, kwa sababu sisi Wizara ya Afya sio tunaoenda kusajili watu hawa kwenye halmashauri za wilaya. Anayesajili watu hawa tumemkasimisha mamlaka yetu, Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF. NHIF hapo kwa mujibu wa sheria hii sasa ndiye wakala au ndiyo kampuni ya bima ya umma, kwa sababu kwa mujibu wa sheria hii kutakuwepo na kampuni za aina mbili. Kampuni za bima za afya za umma ambao sasa kwa sheria hii sasa hivi sisi tuna NHIF, na kampuni nyingine binafsi zitakazojisajili au zilizopo zitakazohuisha usajili wao kwa mujibu wa sheria hii.
Binafsi. Ndio. Lakini huyu NHIF ndo amepewa mamlaka ya kwenda kutambua.
Hapana, yeye anaenda kusajili kulingana na orodha tuliyompa kutoka TASAF na mamlaka nyingine, maendeleo ya jamii na ofisi ya waziri mkuu wenye ulemavu.
Sasa sijakuelewa vizuri. Kusajili kwa maana mliompa. Anachukua rekodi.
Sisi tunampa rekodi, tunampa orodha ya majina na taarifa zao.
Ndio. Sawa sawa.
Yeye sasa anasema huyu Said Makora yuko mkoa wa Songwe, halmashauri ya wilaya sijui ya Mbimba, kijiji fulani, kata fulani.
Anastahili. Ndio.
Kwa hiyo sisi tunampa NHIF, hii ndio orodha, katutafutie hawa watu, taarifa zao ni hizi kama tulizozipata kutoka kwenye.
Ndio. Okay, okay. Ndio.
Kwa hiyo NHIF anaenda kwenye halmashauri husika na kijiji husika na kitongoji husika, anawaitisha wale watu kupitia kwenye serikali zao zilizoko pale.
Ndio.
Wewe ndo fulani, ndio kitambulisho chako kiko wapi? Taarifa zako ni hizi. Je, ndo Said Makora? Ndio. Na viongozi wa serikali za mtaa na nini wanajiridhisha kwamba ndo huyu, basi yule anasajiliwa kwenye mfumo ule, taarifa zake zinaunganishwa na zinaangaliwa na taarifa nyingine kwenye NIDA, kama ana NIDA alishapata, ndo huyu Said Makora, anasema ndio mwenyewe, basi anasajiliwa na kupewa kitambulisho chake, anaanza kupata huduma.
Sawa sawa. Ndio. Kwenye makundi haya yenye uhitaji, umeorodhesha pale kuna wazee sio na nini,
Na wazee, wanawake, watoto na wenye ulemavu.
ni kampuni ya NHIF ndo ambayo itahusika nayo, wala sio sekta binafsi.
Ndio. Sekta nyingi binafsi.
Sawa, hapo nimekuelewa. Ngoja tupate ufafanuzi hapa. Ndio.
Mimi wakati unazungumza kwa wale 200,000 ambao tayari wamekwisha kufikiwa,
276,000.
na umezungumza kwamba kuna mahitaji muhimu ambayo mmeyapa vipaumbele pia hapo, ni mahitaji yapi? Pengine mtu aweze kufahamu hata hao katika hao wengine waliobaki ambao wanaosubiri wanao wafikiwe, wafahamu kabisa kwamba kuna vipaumbele vya mahitaji ambavyo ninyi mmeviainisha hapo.
Wanaosubiri. Ndio.
Mnaangalia nini hasa?
Kuna mambo muhimu sana. Kuna kwenye TASAF wanapokuwa wanaangalia zile kaya uhitaji wao, wanaangalia mambo mengi. Kwenye ule mwongozo wanaangalia vitu vingi. Lakini kuna kaya ambazo mfano zinaishi na magonjwa yasiyo ya kuambukiza ya muda mrefu. Kwa hiyo wale ni lazima wapewe kipaumbele. Lakini kuna kaya nyingine ambazo zinaongozwa na wazee vikongwe, unaona, pia na wenyewe wanapewa kipaumbele. Lakini kuna mama wajawazito la kwa kipindi hicho sasa ambayo atakuwa kwenye hiyo, lakini pia wenye uhitaji mwingine maalum, unaweza kuwa ni mjamzito lakini ana magonjwa mengine sugu. Kwa hiyo vitu vya namna hiyo vyote vinafanyaje, vinaangaliwa. Lakini kuna wanaoishi na magonjwa ya muda mrefu, sawa, ikiwemo kifua kikuu, ukimwi. Kwa hiyo haya yote virusi vya ukimwi, kwa hiyo wote hawa wanaangaliwa kwenye vipaumbele hivyo. Lakini pia TASAF wanaenda mbali kuangalia pia kama hii familia inaweza inajimudu kiasi gani kwenye masuala mengine ya kijamii. Hawawezi wengine kuzalisha kabisa, wengine ndio hivi wako kitandani.
Anaishi ana ugonjwa ambao hata kutoka pale nyumbani, kwa sababu wengine mpaka wanaenda kuwasajili pale nyumbani alikolala kitandani, ikusudi pia kumwezesha huyu. Kwa hiyo huyu huwezi kumlinganisha na huyu ambaye ndo ameshapewa mradi wa kuku, ana angalau ameshaanza kuzalisha mayai, anaweza kupata hata mayai mawili matatu kwa ajili ya watoto wake pale nyumbani. Kwa hiyo hawa ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo vipaumbele vimeangalia kwenye maeneo hayo ili kusudi hawa ndo kuanza nao kabla ya makundi mengine yanayofuata.
Kitita kina kwenye, nadhani hapa tumeelewana vizuri sana kwa ndugu zetu wenye uhitaji au wale ambao wanaishi katika kaya maskini kwamba sheria inasema nini na utaratibu umewekwa kwa namna gani ili kuwawezesha kupata bima ya afya kwa wote. Mimi nimeutazama kama utaratibu mzuri sana. Si umenipata eh? Kwa sababu ni kweli, kwa sababu kwa gharama ni 150,000.
Ndio.
Kuna kaya maskini ambazo haziwezi kwa kweli kulipia hiyo 150,000. Lakini kwa Tanzania wengine sisi kwa asilimia kubwa mimi nasema tuna uwezo wa kulipia 150,000.
150,000.
Yaani 150,000 tuna uwezo kabisa mzuri. Sasa kitita kinasemaje katika upande mwingine? Nadhani kwenye mahitaji maalum tumeshahitimisha.
Ndio. Kwa hiyo hilo ndio kundi la kwanza ambalo tumesema tunalianza nalo. Na kwa muktadha huo sasa tuombe wananchi wengine sasa. Maanake wengine tunapokea simu na wanauliza sisi wengine ni lini?
Ndio.
Sisi wengine ni lini?
Hao ambao wenye uwezo wa kulipia.
Haya, wenye uwezo wa kulipia wao wenyewe. Nadhani Mheshimiwa Waziri aliliweka vizuri kwamba tunaomba watupe nafasi kwa kipindi cha miezi 3 mpaka 6. Sawa, tukiwa tunafanya mambo makubwa mawili. Tunamaliza wenzetu hao wenye mahitaji maalum, hizi kaya 276,000 tu ambazo tumeanza nazo, lakini pia tukiwa tunaendelea na uimarishaji wa mifumo yetu, kwa sababu Mheshimiwa Waziri aliongea vizuri kwamba tunahitaji, kwa sababu tunataka hizi huduma ziwe endelevu. Kwani lazima zile changamoto zetu zote zilizokuwepo, maswali mengi ya NHIF, je, haitaingia kwenye migogoro tena, si na hiki na hiki, mtaji na vitu na kutoa huduma ambazo ni endelevu na ambazo stahiki. Kwa hiyo tunasema wakati tunafanya majaribio ya kuingiza kundi hili lote la wananchi wasiokuwa na uwezo ambao tumeshawatambua, pia tukirekebisha mifumo yetu ya utoaji wa huduma ikiwemo kwenye masuala ya usajili, usimamizi wa vituo vyetu, kuunganisha mifumo yetu ya kituo kimoja na kituo kingine kwenye masuala ya tehama, ili pia kuangalia michango ya wanaochangia iweze kwenda kwenye maeneo sahihi, ikusudi masuala ya uadilifu pamoja na masuala ya kuepuka masuala ya ubadhirifu kwenye utoaji wa huduma zote, kuanzia kwenye mwananchi anapoingia kwenye kituo mpaka atakapotoka na huduma alizopata ziwe ni sawa na kile kiasi alichochangia na huduma alizopata. Kwa hiyo mifumo ya tehama ndio inaenda kutuvusha kwenye eneo hili. Kwa hiyo nadhani wataalamu wengine wanaendelea na mchakato wa kuhakikisha kwamba tunaposajili pia na masuala mengine, lakini pia kuunganisha taarifa za mahitaji ya watu hawa wote watakaojisajili. Ndio maana unasema sasa hivi wanapoenda kuna vitu vingi, mifumo kama NIDA, sijui masuala ya malipo serikalini, yote yanaunganishwa kwenye mfumo mmoja ili mtu kuwe na njia moja ya kufuatilia huduma zinazotolewa. Hatutaki kurudi nyuma. Kwa hiyo haya yote ndio yanayoendelea kwenye sasa. Wananchi wale ambao wanasubiri kujilipia, tunasema angalau tuna kipindi cha miezi 3 hapa mpaka 6 kwa ajili ya kumaliza kundi hili la awamu ya kwanza, ndo tuanze kundi jingine ambalo nadhani Mheshimiwa Waziri atatangaza tarehe maalum ya kuanza kusajili kundi jingine watakaokuwa nalipa wao kwa shilingi 150,000 kama alivyosema Mheshimiwa Waziri kwamba bei ya kitita cha huduma muhimu ni shilingi 150,000 kwa kaya ya watu wasiozidi 6, itakayojumuisha mwanachama mchangiaji, mwenza wa mwanachama na wategemezi wanne. Wategemezi wanne hao wanaweza kuwa ni mzazi wa mwanachama au mzazi wa mwenza wako wa mwanachama, yani kwa maana ya mwanachama anayechangia, mtoto wa mwanachama wa kuzaa au kuasili au wa kambo aliye na umri usiozidi miaka 21. Kwa hiyo hapa nadhani wameelewa unaposema mtoto wa kuzaa ni wa kwako uliyemzaa na mwenza wako. Lakini kuna yule ambaye anaweza kuwa ni wa kambo, kwa maana ya kwamba wakati mnaingia kwenye mkataba wenu wa ndoa mwenzako alikuwa tayari ameshapata mtoto kwenye familia nyingine, unaweza ukamjumuisha kama huyo bwana au mama hakumwacha kule kwenye familia kule, ukaamua kuja naye huku, Basi anaweza kunufaika kwenye kitita chako.
Na hii hata kwa upande wa baba kule.
Hata kwa baba yeye ni sehemu zote, ili mradi itategemea nani anachangia.
Ukaja naye huku
Anaweza kuwa ni mama ndo anachangia, kwa hiyo akamchukua mtoto wako ambaye amekuta naye akamuunganisha kwenye wanufaika wa kwake wale watoto.
au baba. Ndio. Okay.
Au kuasili. Kuasili hapa tunamaanisha kwamba ni ule utaratibu ambao na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Wanawake na Makundi Maalum ndio inahusika kwenye eneo hili, ambao pia anasimamia vituo hivi vya kulelea watoto yatima, kwamba ukitaka kwenda kwenye kituo cha watoto yatima kusema nataka nichukue mtoto mmoja niongeze kwenye familia yangu, pia nisaidie serikali na jamii kutoa huyu, kumtoa kwenye kituo nikae naye kama nimlee kama mtoto wangu.
Ndio.
Kwa hiyo tunasema ndo kuasili. Kwa hiyo ukifuata ule utaratibu ukapata vyeti na nini, ukamsajili na majina, ukampa na nini sirita, ukampa vitambulisho vyake, basi tunasema huyu anatambulika kama mtoto wako wa kuasili, japo sio mtoto wako wa kibiolojia wa kumzaa.
Kuna sawa sawa.
Kwa hiyo sheria imempa nafasi pia anaweza kunufaika kwenye kitita chako.
Kwa hiyo hakuna ile kwamba unajua kuna nataka nitoe sadaka, watu wako watoto wasio yatima wako ngapi? 6. Nalipia. Hiyo hapana.
Sasa hiyo ni utaratibu mwingine ambao sasa NHIF wenyewe watautumia kule kwenye utaratibu wao mwingine, lakini sisi kitita hiki kinatolewa kwenye utaratibu wa kaya, na kaya lazima iwe na watu kuanzia mtu mmoja mpaka watu 6.
Watautumia. Okay. Sawa sawa. Sawa. Ndio.
Sisi ndo kitita kinavyotolewa kwenye utaratibu huo.
Makora. Kuna sisi kuna watani wangu mmoja hivi, ndugu zangu kina Munema huko. Watoto kwa kweli wamejaliwa.
Alhamdulillah.
Kwa kweli Mwenyezi Mungu amejalia 12, 15 hapa hapa katika takwimu inacheza hapa. Sasa uliponiambia 6 nimeshtuka kidogo hapa. Sasa ndugu zangu hawa tunawasaidiaje?
Msaada upo, sheria imeweka wazi tu. Sheria iko wazi. Sawa, utachangia kulingana na mahitaji yako ulionayo. Ilichokupa yeye imekupa makundi ya kuchagua.
Okay.
Unaweza kati ya hao wote unaweza ukafanyaje ukachagua. Kwa hiyo hapa tulikuwa tumemalizia kwamba kuna ndugu tofauti na watoto, pia kuna ndugu wa damu ambaye tunasema ndugu wa damu ni yule ambaye mnaweza kuwa ni ndugu yako ambaye mnashare baba au mama au mnashare wazazi, sawa, ni baba na mama, lakini sharti awe na umri usiozidi miaka 21 kama ilivyo kwa watoto.
Ndio. Okay.
Watoto wako akishakuwa na umri zaidi ya miaka 21 na wenyewe wanaweza kuanzisha kaya zao.
Wanaondoka kaya yao.
Kwa hiyo hata huku kwenye swali lako sasa la watani zako hao ni kwamba akiwa na watoto zaidi ya 6, 7, 8, 9, 10, kila ziada anayezidi anaweza kumtengenezea kaya kuanzia mmoja, kama ilivyo utaratibu huku kwamba kaya yako inaanzia mtu mmoja mpaka watu 6.
Kanda ya ziwa kule. Ndio. Sawa sawa.
Kwa hata huko akizidi wa 7 au wa 8 au 9 au 10, wale wanaozidi wote, ili mradi wawe na sifa zilizotajwa huku, unawatengenezea kaya nyingine.
Kaya nyingine. Kaya nyingine.
Kwa hiyo unakuwa na kifurushi kingine cha 150,000 kwa ajili ya kaya inayozidi.
Okay.
Kwa hiyo mmoja, wawili, bado gharama ni ile, inabaki ile, ili mradi iwe ndani ya watu 6, ndio inakuwa kaya yako ya pili.
Sawa. Kwa hiyo wewe ndugu yangu Munema, siku 15 gawanya kwa 6 unapata makundi mangapi ya watoto wako pale?
Kama tano.
Kama tatu na
Sasa
Hesabu rahisi kweli kweli.
ndio.
mimi natamani nifahamu iko kifurushi hiyo 150,000 nimelipia. Sasa nazungumzia kwa wote, kwa hao ambao mnawasaidia na ambao tutajilipia ama watajilipia baadaye.
Watajilipia.
Itakuwa inakwenda mpaka ukomo kwa muda gani? Kwa sababu inawezekana ikawa ni swali la watu wanajiuliza kwamba labda nikilipia ndo imetoka au ni renewable kama leseni ya kuendesha gari au vyovyote vile.
Sheria nyingine, utaratibu wa masuala ya bima uko pale pale kwamba bima yoyote unayokata itadumu kwa miezi 12 kwa
Vile vile.
Ndio.
maana ya mwaka mmoja. Kwa kila mwaka utakuwa unalipia 150,000.
Sawa sawa. Ndio.
Kama mahitaji ya sababu kama kutakuwepo na mabadiliko, hii 150,000 inaweza ikabaki kama hivi au ikawa inabadilika kwa kuteremka, kwa kushuka au kupanda kulingana na serikali inavyoona mahitaji ya upatikanaji wa huduma na uendelevu wa huduma kwenye vituo vyetu.
Au kwa kupanda. Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa sasa ni 150,000 kwa kaya ya watu 6 ambao nimewataja hapo, mchangiaji, watoto, mwenza na ndugu, lakini pia itakuwa ni kwa miezi 12 kwa maana kwa mwaka.
Ndio. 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 Sawa.
Kwa kila baada ya mwaka unalipia, unahuisha, unalipia 150,000 bila kuzingatia kwamba umeumwa au hujaumwa kama ilivyo kwenye bima.
Ndio. Ndio.
Hukati bima ya kitu chochote ili kusudi mfano kama ni bodaboda ipate ajali.
Unatamani nikate ile ni ulinzi. Kwa hiyo hata huku kwenye bima ya afya ni ulinzi, sio lazima uumwe. Tungependa yani kila mtu akikata bima sasa nisipoumwa sasa, sio lazima uumwe. Sawa, ili ndo ukate bima.
Ndio. Na hapo hapo Makora, tusaidie kwa sababu ni mchakato wa bima ya afya kwa wote. Tunafahamu kikawaida sasa ukienda kusema ukate bima hata NHIF gharama sio ya 150,000, lazima tuwe kweli. Na hata kwenye kampuni binafsi ni gharama kubwa kidogo, ambayo wakati mwingine ndio maana serikali ikaona haiwewe hawezi kumudu hawa wa Tanzania.
Ndio.
Sasa huku utaratibu uko hivi kwamba ukikata leo hii bima ukiwa unaumwa utapewa miezi kama sikusema mwezi mmoja, siku 30 za kusubiri kuanza kupata huduma.
Siku 30 za kusubiri kuanza ndo upate matibabu.
Nadhani pia iliepusha kwamba kuna watu wakate bima wakati wakiwa na matatizo, ila mtu inabidi ajenge utamaduni wa kukata bima akiwa mzima wa afya, kwa sababu unachangia kule. Sio, umenipata vizuri eh? Huku kwenye bima ya afya kwa wote itakuwaje? Kwamba nikikata tu bima hapo hapo hata kama naumwa, kwa sababu mchakato ndio unaanza, nitaenda kutibiwa au kutakuwa kuna kipindi cha kusubiri mwezi mmoja tena?
Sheria iko vile vile kama ilivyo kwenye sheria nyingine za bima nyingine za vitu vingine, kwamba mtu akikata, na kimsingi tunasema sio muda wa kumkatiza mtu asipate huduma, ni muda wa kuifanya kadi yako. Ndio maana hata ukienda ukifungua akaunti benki utakwambia utaweka siki ili kusudi kutakuwa na muda fulani wa kusubiri, si saa 48, si siku ngapi nini, kusudi ndio kadi yako itaanza iwe active.
Iwe active sasa rasmi. Ndio.
Kwa hiyo na huku ikusudi kadi yako iweze kuanza kufanya kazi, iwe imeshaunganishwa na huduma na vituo na taarifa nyingine zako zote, itakuchukua siku 30. Na siku 30 hizo tunasema ni za utaratibu wa kufanya wakati unasubiri kadi yako iweze kufanyaje, iweze kuwa active, uweze kuanza kupata huduma.
Sawa sawa.
Kwa hiyo akikata leo atakaa kwa kipindi cha siku 30, wakati kadi yake ikishakamilika ndo wataanza kupata huduma kwenye vituo ambavyo sasa aliko kata kadi pale, kwa sababu tunasema anaweza kakata NHIF au kampuni nyingine yoyote.
Ndio.
Kwenye wale ambao wanajilipia wao wenyewe, ambao watakuwa wanasubiri kwenye awamu tutakayoanza ya pili, anaweza akakata bima kwenye kampuni nyingine yoyote.
Ndio. Kampuni yoyote ambayo
Asije akasema hapa wengine wanasema mimi sitaki bwana NHIF. Ndio sheria imekupa nafasi kwamba unaweza ukakata mahali pengine popote kwenye kituo chochote, kwenye kampuni yoyote ambayo itakuwa imeingia mkataba na vituo hivyo vya afya ambavyo utaenda kupata huduma.
ndio. Okay. Kampuni yote ya bima. Sawa sawa. Kwa hiyo kwa maana hiyo, kwa hawa ambao kulipia sio kwamba NHIF peke yake.
Hapana.
Kwa hiyo kampuni zote za bima ya afya ambazo zinaweza kutoa huduma ambazo zimejiunganisha na vituo vya utoaji huduma wanaweza na kukata kwa 150,000 na 50,000 hiyo hiyo.
Na 50,000 kwa ajili ya kupata. Kwa maana kwamba jambo jingine muhimu na zuri kwenye sheria hii ambayo umeliweka, tumesema mtu mwingine anasema mbona vitita, nasikia vitita vingine vya NHIF na nani nani kama ulivyosema ni vya ghali na nini, kwani hiyo bima ni tofauti na hizi nyingine za NHIF huku au na huduma tofauti na sisi?
Ndio. Au hao wanapewa huduma tofauti sana, au madawa wanapewa mazuri sana.
Tunasema kama ulivyosema, sheria hii inataka kulinda maslahi mapana ya nchi yetu, ya kuwafanya wananchi kutoingia kwenye lindi la umaskini.
Ndio.
Wajibu wa serikali bado uko pale pale. Uhalisia wa gharama za matibabu inatosha tu kwa kila mtu, na kila mtu anajua, kila mwananchi anajua anayetutazama sasa hivi kwamba gharama ni kubwa za matibabu.
Ndio. Ni kweli.
Kiwango tunachoenda kuchangia cha 150,000 ni kiwango ambacho tunasema ni cha kawaida ambacho anaweza kumudu mtu yeyote baada ya utafiti tuliofanya.
Ndio.
Lakini huduma anazoenda kuzipata hazina uhalisia na nini na kiasi alicho.
Ndio, ndio.
Hapa nina
Kwa dakika moja tu, unaona muda wetu umekimbia Makora.
ndio
Najua mambo ni mengi. Karibu kwa dakika moja tu.
Kwa nasema mfano hapa kwenye nilikuwa ili huu mkataba wetu unataja huduma 372.
Ndio. Ndio.
Ukianza kuweka bei ya huduma moja moja 372 unaweza ukapata kama 800,000
Okay.
kwa uhalisia tu wa gharama kama hali ya soko, hali ya soko ilivyo ya huduma moja moja ambazo tumeziweka hapa, unaweza kukuta 800,000 mpaka milioni 1 na kama na 600,000 hivi ya gharama halisi ya kila item ambayo tumeweka huduma 372.
Uhalisia wenyewe. Ndio. Kwa maana ndio. Kwa maana kwa uhalisia ingekuwa kwamba Uhalisia ilibidi kwamba kila mtu atoe milioni 1 au 800,000 ili kuweza kupata kitita.
Kupata, lakini Serikali inaendelea kuweka wajibu wake kwamba angalau kuweka zile commitment ya kila mtu
Kwa mwaka.
Sawa sawa.
Sawa, aweze kujua kwamba napata bure, ni serikali anatoa bure. Hapana, ni kwamba na mimi nachangia kwenye juhudi za nini za serikali.
Nachangia, ni kweli.
Lakini uhalisia unabaki pale kwamba tumetolea mfano tu juzi, Mheshimiwa Waziri alitoa mfano ya ile PET CT scan, sawa, ya kupima zile saratani. Tunasema kipimo kwa uhalisia kwenye mataifa mengine jirani na mataifa ya nje, kipimo kile ni kati ya milioni 6 mpaka 8, uhalisia wa kipimo kimoja kile cha pale Ocean Road. Lakini serikali imekishusha kutoka laki 6 mpaka milioni 6 mpaka 8 kuja milioni 1 na laki 2.
Sawa sawa. Ndio.
Yaani, hiyo tupate picha tu kwa kipimo hicho kimoja.
Ndio. Shukrani sana.
Sijakwambia vipimo vingine ambavyo viko kwenye eneo. Kwa hiyo huduma hizi 372 zina serikali imeendelea kubeba wajibu wake wa kuhakikisha kwamba muhimu hapa kila mwananchi kwa hali yake bila kuzingatia.
Yeah, shukrani. Ndio. Ndio.
Mbona tunasema huduma hizi zitatolewa kwa uwiano wa vijijini na mjini wote waweze, una uwezo huna uwezo, unaweza ukachangia na kupata hizi huduma muhimu, ili mradi kila mtu aweze kuwa na afya njema kwa kipindi chote ambacho anakuwa anaishi hapa kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio. Shukrani sana. Asante sana. Yeah. Mimi nikushukuru sana Said Makora, asante kwa kuja na usichoke, tutaendelea kukualika mara kwa mara kwa lengo la kuendelea kutoa elimu.
Ndio.
Tunafahamu kuna hatua nyingine ambayo inakuja, kadri tunavyozidi kuona hatua nyingine inakuja. Kwa mfano sasa tupo kwenye makundi ambayo yenye uhitaji, lakini kuna hatua nyingine. Kwa hiyo elimu inapaswa kutolewa mara kwa mara, wananchi waweze kuelewa. Amezungumza vizuri hapo mwanzo Said Makora kwamba wananchi wenye afya bora ni usalama wa nchi. Si umenipata vizuri eh? Kwa sababu watakuwa na uwezo wa kwenda kufanya kazi na kwenda kuzalisha. Tunapozungumzia usalama wa taifa kuna mambo mengi sana, sio tu wale ambao unawajua wale ambao hawafahamiki, lakini hata sisi wananchi wenyewe ndio usalama wa taifa namba moja. Asante sana Said Makora, mratibu wa elimu kwa umma, mpango wa taifa wa bima ya afya kwa wote. Tulikuwa tunazungumzia kitita cha mafao ya huduma muhimu cha bima ya afya kwa wote. Endelea kuwa nasi.